Hakika waja wamejaa mizaha na utani mwingi sana, hususan katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mashabiki wa Diamond kuweza kutoa komenti yao kutokana na kile ambacho amekiimba nguli wa muziki wa Bongo Flava kwenye video ya Zuena. Lakini pia vile vile nyimbo hiyo inafanya vyema zaidi mpaka hivi sasa katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, hususan huko YouTube inaendelea kukimbiza ikiwa namba 1 on trending. Sasa jambo hili naweza nikasema ni kubwa. Sasa nini ambacho waja wamekuja nacho siku ya leo, na mimi nikasema moja kwa moja niweze kukuletea. Hii ni Bongo Media. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, itakumetisha kinoma na. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya channel yako pendwa kabisa. Bwana, watu wanakwambia nguli wa muziki wa Bongo Flava baada ya kwenda kumchukua shemeji yake akiwa amechukuliwa na vijana wa hovyo, aliweza kumchukua na pia vile vile kama ambavyo tuliweza kuona kwenye pozi lake pikipiki, kwanza alimfunga kamba ili asiweze kuanguka kwa sababu Zuena alikuwa amelewa mbwi. Sasa baada ya kumfunga, kama ambavyo tuliweza kuona namna ambavyo aliweza kuilaza pikipiki kwa ajili ya kuweza kuondoka, na katika motion, kwa maana kwamba wakati pikipiki inaondoka ile move, Simba analaza kabisa kwenye kona. Watu wanakwambia bwana, huyo ni shemeji yako tu, je, angekuwa wa kwako ingekuwaje? Jambo hili limeanza moja kwa moja kwa Kim Kiando ambaye ni mtu mzima pale WCB, lakini pia vile vile Ricardo Momo akasema huyu angekuwa shemeji yangu Zuhura, sijui ingekuwaje, hivi kweli ungemraza kiasi hicho? Lakini hata kumlaza kwenyewe sina shaka, kwa sababu nakujua mdogo wangu kwa wivu. Licha ya watu wengi hawatambui kwamba una wivu, lakini kwenye suala zima la mahusiano yako umekuwa na wivu, lakini pia vile vile umekuwa hupendi hata mtu awe karibu na mtu wako. Sasa jambo hili watu wanazungumza na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz alikamia, na wakasema siku nyingine basi kwenye scene kama hizi ajaribu kuanza kufanya trial kwa mpenzi wake ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Tukasema moja kwa moja hili ni jambo la kufurahisha kidogo, na hivyo kwa kuwa hii ni entertainment, hivyo tunaweza tukawa tunapiga mastori mbalimbali hapa Bongo Media kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kuwekana sawa tu. Kwa hivyo waja wamemjia vikali sana Diamond na kumwambia kama shemeji yako tu unambeba na kuwa na makasiriko kiasi hicho, je, angekuwa wa kwako ingekuwaje? Wewe mtu wetu wa Bongo Media pia unaweza ukalizungumzia jambo hili kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukafanya hivyo kwa shemeji yako au hayakuhusu na yale ni maisha yake. Acha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa zetu.